Naam, kwa kiduchu tu tuweze kupata haya mpendwa msikilizaji, nikafika katika maeneo kadha wa kadha kwenye Pitapita za kwangu, na kwa kiduchu tu niruhusu nikujuze haya, ambapo basi nilianzia eneo la Keringet kule Nakuru. Keringet kule Nakuru, mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu. Naam, kuna mwanadada mmoja wa hapa alichemka kwa hamaki mumewe alipomtaka akae kando apige selfie na mrembo mwingine. Yaani hey, kina baba. Habari zinasema kuwa kipusa na mumewe walihudhuria hafla eneo hili, na hapo jamaa akakutana na kidosho anayefanya kazi naye. Pindi tu watatu hao walipopigwa picha, jamaa alitaka kuchukua selfie yake na demu huyo peke yao. Wewe uko na mke wako, unatakaje kupiga selfie? Unaambia mke wako songa kando tupige na huyu. Hey, haya. Ilileta kasheshe. Haya, hata akiwa wewe huyu dada mke wa huyu jamaa utafanya utadu sitabidi. Haya, naam. Na naposema haya mpendwa msikilizaji, nikavuka mpaka eneo la Katese. Katese iko kule Machakos. Katese Machakos, kuna mama mwenye watoto 12 aliacha wahudumu wa afya vinyawazi alipoapa kuendelea kuzaa mpaka ajaze dunia, akidai anafuata maandiko matakatifu. Inasemekana kwamba wahudumu wa afya wa kujitolea walikuwa katika pilkapilka zao za kikazi vijijini walipofika katika boma moja na kumpata mama huyo akiendelea kunyonyesha mtoto mchanga, huku wengine kadhaa waking'ang'ania kikombe cha uji. Walishangaa walipogundua watoto hao wote walikuwa ni wa mwanamke huyo, na wakaamua kumfundisha umuhimu wa kupanga uzazi. Hata hivyo, mama huyo hakupendezwa na ushauri wa maafisa hao na akajawa na hamaki. Akawaambia hivi, nitaendelea kuzaa nijaze dunia kama ilivyoandikwa katika Biblia. Kuzaa kwangu kuna husu nini? Pilipili sio ila ya kuashia nini? Ah! Okay. Nisemi kitu. Yaani hivyo ndio mambo yalivyo. Watu wanakushauri tu kiroho safi alafu nawawikia. Haya. Na sasa nao walikuwa na haki ya kumshauri kwani okay. Haya, nimeachia pale. Niruhusu nimalizie eneo la Kamburu Embu. Kamburu Embu, yasemekana kwamba kuna kipusa wa hapa alizusha alipokatazwa kutazama mwili wa mpenzi wake kabla ya kuzikwa. Habari zasema kwamba mwanadada huyo alimtelekeza jamaa alipofilisika. Hata hivyo, jamaa huyo alifariki baada ya kuugua na hakuwa ameoa mke mwingine. Na siku ya mazishi demu huyo alifika na kutaka kutazama mwili wa marehemu, lakini akakatazwa na kuzomewa vikali. Yaani wewe ulidharau huyu mwanaume juu hana pesa, ndio huyo mpaka ukamwacha. Na ulipomwacha kwa sababu alikupenda hakuoa mwingine. Sasa ndio huyu juu kwa sababu anapitia na amepitia na akagonjeka akaaga dunia. Sasa mtu amekufa ndio unakuja unataka kuona mwili. Wakamwambia sasa ndiye amekuwa mzuri unataka kuona mwili eh. Kanyaga kubwa kubwa usionekane hapa tena. We mama alifurushwa bwana dada. Lakini ni tabia mbaya. Utafikaje mahali unapenda mtu kwa sababu ana hela, zikiisha ai asi hapana. Ni katika Pitapita za kwangu, ni hapa ni VMM, tuzidi kutafakari kwa pamoja. Tutasema hivi, kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.